Mke wangu wa pili Queen mkorofi kidogo, na ndio maana huyu anajivuniaga. Yaani huyu akichokoza sehemu anamtegemea yule. Yaani huyu yani kama kuna kitu yeye anaweza kauchuna, kila kifikisha kule moto unawaka. Yule kidogo mbabe mbabe.
Eh. Mm.
Sasa
Ulisahau alisema mi ni ndugu yake, nafikiri kitu kama hicho. Queen, sijui Queen alisema mi ni ndugu yake, yani ile katika kutafuta.
watu walivyoingia pale trick, yani waliuliza mtaani bana, kuna mimi ndugu yake huyu na nini hivyo, wakafika. Mimi kilichotokea ni kwamba kwa sababu muda wa kumtambulisha huyu kwao haukuwa umefika, na kweli walikuwa na haki, kwa sababu si mume wao, wamesikia anaenda sehemu fulani, walikuwa na haki ya kufuatilia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona kuwaokoa wao wasije wakafanya vitu vya ajabu, kwa sababu ni hasira, na kumuokoa huyu asije akadhalilika, nikaona nifanyeje.
Mm.
Ndio siku pale pale usiku ule nikafanya introduction ambayo sikuwa nimeipanga.
Mm.
Kwa kifupi, nilipanga nikifanya introduction kama vile nilivyomfanyia huyu, niwaite niwaambie.
Okay.
Lakini sasa walivyoenda kuvamia pale siku ile, wakapiga na picha za ushahidi, wanawake hawa na wana hasira, wasije wakazichukua wakaziposti mitandaoni wakatukana, maana inawezekana.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa kuepusha shari nikasema hapana. Nikachukua simu yangu nikatengeneza picha kwenye flipgram tatu, ya mke wangu wa kwanza, ya wa pili na ya huyu, nikaziweka pamoja, alafu nikaziposti, nikasema nawapenda sana wake zangu.
Mhm. Ukaziposti. Ah, ah, hawa hawajui.
Hiyo ilikuwa ni alalbadili kinga, ujue kwamba ikitokea hawa wamemshambulia huyu, kuwe na kinga tayari kwamba ni mke wangu.
Wewe uliitengeneza tu. Ehe. Mm.
Ikitokea huyu amewashambulia hawa kwamba wamemvamia nyumbani kwake, iwe ni alalbadili kinga kwamba hawa ni nani, ni wake zangu.
Mm.
Yani nilitengeneza hiyo posti makusudi tu kwamba ni wakinge hawa, pakitokea chochote kwenye mtandao hii posti iwepo, na kama nitakuwa nimeposti leo mambo yakaja kesho kutwa, wataangalia watu tarehe.